Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba uende kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru sana kwa miradi aliyoishusha chini. Hakuna kipindi ambacho miradi imeshuka chini kama kipindi hiki. Unatembea kila kata ukosi mradi. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamuombea kila la heri. Na juzi tumeona picha akiwa kwenye ndege bado anaendelea kufanya kazi. Sasa sisi kama wabunge wake au watu wake wa chini huku, sisi tufanyeje? Sisi jukumu letu ni kufanya kazi, kushirikiana naye kuhakikisha tunakipa Chama cha Mapinduzi heshima. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nina ujumbe kidogo kwa wanakondoa hapa. Ujumbe wangu kwa leo unasema hivi: mwangaza ni wewe mwenyewe. Mnajua maana yake? Mwangaza ni wewe mwenyewe. Tunatamani kweli Mheshimiwa Rais atuletee miradi mingi zaidi ya hapo, lakini kama sisi hatujafanya kazi, hatuwezi kuona mwanga wetu mbele, hatuwezi kuona mafanikio yetu. Fursa tayari tunazo, ile 442 imeenda kutengenezwa vizuri na sasa hivi itakuja tena. Fursa nyingi tunazo, tuna fursa ya asilimia 30. Asilimia 30, Mheshimiwa DC huko hapa, Mheshimiwa na wakurugenzi, asilimia 30 ni kwa ajili ya makundi maalum, wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Tuhakikishe hizi asilimia 30 za miradi inaenda kwa watu wetu. Humu ndani tuko chama peke yetu, si ndio? Asilimia 30 iende kwa watu wetu. Maana yake ni nini? Katika miradi ya halmashauri tunahakikisha asilimia 30 zinaenda kwa wamama wajasiriamali, kwa vijana wajasiriamali, lakini kwa watu wenye ulemavu wajasiriamali. Maana yake ni kwamba nyinyi hela zile hazitakiwi kutoka nje, miradi yote haitakiwi kutoka nje, fedha ziende nje, zinatakiwa fedha zirudi hapa ndani, ziendelee kuwalea watoto wetu wa Wanakondoa. Kwa kusema hayo, niwaambie kwamba mwangaza ni nani? Ni wewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe. Amua vyema mwenyewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe tu. Asanteni sana.